Shule mpya ya Gongo la Mboto Magorofani. Hebu tupige makofi mengi sana. Ahadi ni wiki tatu zilizopita, kama sio mbili na nusu, nafikiri tatu zilizopita, ilivyokuja nilikuwa nimekaa hapa hapa, tulikuja kutoa madawati, lakini wakati tuko hapa nikasikia katika risala yenu mlikuwa mna mapungufu ya madawati 250, au sio? Ambayo ndio yangeenda kwenda kupelekwa katika shule mpya ya Gongo la Mboto Magorofani. Siku ile nikaongea na wa marafiki zetu, wadau zetu, na wenyewe si wengine, ni hawa wafanyabiashara wa asili ya Kichina wanaofanya biashara katika maeneo ya Kariakoo, ndio hawa. Na wakaniahidi, wakaniambia tutakuletea madawati, na nikayaahidi hapa. Sasa najua leo wameleta 100, lakini najua 100 mengine wanayatafuta. Kwa hiyo kwa sababu nimeambia nahitaji madawati haraka sana, leo wametutangulizia haya 100. Tuwapigie makofi. Tunaomba tukushukuru sana Minister Councillor Guo Haodong kwa sababu hili ni jambo jema sana. Wewe pamoja na wafanyabiashara wako asili ya Kichina ambao mko Kariakoo, nilivyowaambia tu mkasema kwamba basi ngoja twende tulifikirie. Mmechanga pesa zenu wenyewe za mfukoni, mlivyochanga zimetimia, ndio mmetengeneza haya madawati. Tunaomba tuwashukuruni sana sana sana. Tony, you have to explain to her. You have to translate. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana kwa sababu ya moyo wao huo, wao kwenye kufanya biashara yao wakasema na kiasi kingine wanachokipata basi wawasaidie watoto wa Kitanzania wasikae chini. Nafikiri mmemsikia Minister Councillor Bwana Guo Haodong alivyosema kwamba yeye wakati wake walikuwa hawakalii madawati mazuri haya. Hata hivyo huko China kuna maeneo mengine pia hakuna madawati mazuri kama haya, lakini na wao wameona hapana, wamuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jambo jema hili aliloliona na kuhakikisha kwamba watoto wetu hawakai chini. Tumshangilie John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wetu oye! Mheshimiwa Rais wetu anatupenda sana, anawapenda sana nyinyi watoto, hataki mkae chini, na ndio maana hata wenzetu hawa wametuunga mkono, na leo tuna madawati ambayo yataanza kuwekwa katika shule yetu hiyo mpya.